عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له أنثى فلم يئدها. Mtume salama asema yule anayepata mtoto wa kike kisha asimuue kwa kumzika hai, walam yu'thir waladahu alaiha, wala hakuwatanguliza watoto wa kiume juu yake, akawatamdhalilisha katika nyumba, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Watoto wa kike bwana, pepo ile ndani ya nyumba, neema. Kimuona mtoto wa kike ndani ya nyumba ile ni neema Allah amekuletea, alhamdulillah. Ni katika sababu za wewe kuingia wapi? Peponi. Rawahu Abu Daud. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عال جاريتين حتى تبلغا، atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaleghe kwa wakubwa, jaa yawm alqiyamati ana wa huwa wa dhamma asabi'ahu, atakuja siku ya kiyama mimi na yeye hivi, akakusanya baina vidole vyake viwili, tuko pamoja na yeye hivi peponi. Na fadhila kama hii, soma hadithi kama hizi mwisho tu, ya Rabbi na mimi ruzuku mtoto wa kike basi. Kumbe kuna fadhila kubwa. Yani tunketi hapa fikra za kijahilia kwelikweli watu wengine nazo. Na huyo mtoto wa kike atakapokuwa nyumbani pale atadhalilishwa kwelikweli. Hii tabia mbaya, mambo ya kijahilia. An Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, shasoma hadithi, يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من كان له ثلاث بنات فصبر عليهن وأطعمهن وسقاهن وكساهن من جدته. إن شاء الله. Yoyote atakayekuwa na watoto wa kike watatu akawasubiria, sababu tarbia ya watoto wa kike ataka subra, akawalisha, akawavisha, akawanywesha, akawavisha, min jidatihi ay min ghinah, katika senti zake, ni katika mali yake, akawasimamia mwenyewe kwa hali na mali. Kunna lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, watakuwa ni pazia baina yake na moto wa jahannam siku ya kiyama. Pazia yake na moto wa jahannam siku ya kiyama. Rawahu Ibn Majah. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويكفيهن ويرحمهن. Ona amewaweka katika nyumba yake, awatosheleza kula, kunwa, kulala, awaonea huruma. Faqad wajabat lahu aljannatu albatta, kuna shaka bwana, imewajibika kwake pepo. Allahu akbar, sallallahu min fadli. Faqala rajulun min ba'd alqaum, bwana mmoja katika wale waliokuwa pale akasema, wathintaini ya Rasulullah, jamaa kumbuka na watoto wawili bwana, sahaba, na sisi pia tusije tukasaulika bwana, na wawili je ya Rasulullah? Qala wathintaini, Mtume sana akampa bishara na wawili pia ya Allah, si lazima wawe watatu, wawili pia. Ukiwa na binti wawili pia, basi hii ndio ajiri yako ukiwalea vizuri bwana. Kwa kuwa na watoto wa kike ni neema. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Nitasimamia hapo inshallah.